Sasa namwita Mheshimiwa Deus Sangu aweze kuchangia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika hoja iliyo mezani, hoja ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza serikali. Mimi binafsi katika jimbo langu kwa mara ya kwanza tumeweza kupata fedha nyingi za maendeleo ambazo zinaenda takriban bilioni 9. Ni rekodi kubwa ambayo pongezi zangu za dhati za wanakwela zimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya pongezi hizo, nitoe tu ahadi kama mbunge na baraza langu la madiwani, tutasimama kidete kuhakikisha fedha hizi zinafanya kazi iliyokusudiwa. Lakini pili, naomba nitoe mchango wangu, nitaanza kuchangia katika sekta ya bandari. Bandari ni key driver ya uchumi ndani ya nchi. Sisi kama Tanzania tuna bahati. Upande wa mashariki wa nchi tuna bahari ya India ambako tuna bandari, lakini upande wa magharibi ya nchi tuna ziwa Tanganyika, ambalo ziwa Tanganyika kule ndiko kunapatikana mikoa ya Kigoma, Katavi na mkoa wa Rukwa. Sasa kumekuwa sintofahamu ya muda mrefu. Hapa ameongea ndugu yangu Mheshimiwa Kandege kwamba kati ya mikoa inayotajwa tajwa kwa umaskini na hali chini duni ya maisha ni mikoa ya Rukwa, Katavi, Kigoma, na sisi tuna ziwa Tanganyika ambalo tunapakana na nchi ambazo zina fursa ya kufanya biashara na nchi yetu kupitia ile mikoa mitatu. Kule tuna Burundi, tuna DRC, tuna Zambia. Na kwa taarifa tu nitoe, juzi tu hapa kuna uvumbuzi umefanyika kule wa kopa ndani ya nchi ya DRC kule Katanga. Kuna deposit ya kopa ambayo wanaweza wakafanya uchimbaji kwa miaka 100 ijayo. Sasa fursa pekee ambayo tunayo, wao wanategemea kusafirisha raw materials katika extraction ile ya kopa ambayo ni sulfur. Sulfur yenyewe wanapitisha bandari ya Dar es Salaam. Na kwa taarifa tu, ile biashara ya sulfur ambayo wanapitisha bandari ya Dar es Salaam imeweza kutrigger namba za mapato ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Yale mapato waliokuwa wanazo kuyafanya kwa mwaka mzima, kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza wataweza kufikia ndani ya kota mbili, kwa maana ya miezi 6. Ni achievement kubwa sana. Sasa shida ambayo imekuwa ni kikwazo biashara hii tusifanye vizuri na DRC ni mzunguko. Wanalazimika wakichukua mzigo huo bandari ya Dar es Salaam wapitishe Zambia ndo aende Lubumbashi. Mzunguko mrefu sana, wakati sisi tuna shortcut ya kupitia either tuwe na Kasanga, tuwe na Kalema, tuwe na Kigoma kwenda upande wa pili wa DRC. Sasa sisi mpaka ninavyoongea mwaka wa tatu tuna bajeti kwamba tunanunua meli. Ziwa Tanganyika hatuna meli. Tangia Liemba iondoke kwenye matengenezo, tangia Mwongozo iondoke MV Mwongozo, hatuna meli. Sasa tutaweza kuutilize opportunity iliyokuja ya DRC kwa namna gani? Wataanza kufikiria kutukimbia, wataenda bandari ya Walvis Namibia au Beira kule Mozambique, au watahamia kwenda Durban na South Africa. Sasa naomba sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumewekeza pale bandari ya Kasanga, tumewekeza pale bandari yetu ya Kalema, tumewekeza bandari yetu pale ndani ya jimbo la Nkasi pale tuna bandari yetu Kabwe. Sasa zile bandari kazi yake ni nini? Na kuna jambo mbili ambalo hatuwezi pia, pamoja kwamba bandari zitakamilika, upande wa pili wa kule DRC miundombinu ya barabara ni shida. Kutoka pale Moba upande wa pili kwenda kufika Lubumbashi ni kilomita 700. Kilomita hizo hazipitiki. Kwa kama nchi lazima pia tufanye mazungumzo na nchi ya DRC, tuwe na mazungumzo ya pamoja kama wenzetu wa Uganda walivyofanya, tukaingia hata katika ubia wa kutengeneza barabara ili tuweze ku-utilize opportunity iliyoko ndani ya nchi ya DRC. Niombe sana serikali, mikoa yetu hii itafunguka mazao. Leo hii bodi ya mazao mchanganyiko mmeanzisha ghala kule Lubumbashi, mahindi yetu yataendaje? Ina maana tukapitishe Zambia ndio tukauze kwenye soko la DRC? Haiwezekani. Hatuwezi tukategemea boti za watu binafsi kama nchi kusafirisha mizigo yetu ambayo inaenda kutrigger uchumi wa mikoa mitatu kwa pamoja. Niombe tena jambo moja ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jambo ambalo mimi nimekuwa nikipata shida wakati huu, kumekuwa misconception ya kuchanganya kana kwamba mkoa wa Rukwa na Katavi ni mkoa mmoja. Tayari mikoa hii imeshakuwa tayari, Katavi wanajitegemea, Rukwa inajitegemea. Leo hii kuna mradi huu ambao tumepata fund kutoka kwenye European Union ya AgriConnectivity kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya barabara.
Kusapoti productivity kwenye kilimo. Mikoa yote ya nyanda za juu kusini ipo, ikiwemo Katavi. Rukwa wametuluka, sisi tuna shida gani wana Rukwa? Kwa hiyo niombe sana, tunapokuwa tunaangalia kwa upana namna ya kuweza. Leo hii tumeongelea hapa, nimemsikia ndugu yangu hapa anaongelea habari ya uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Ule uwanja wa ndege wa Sumbawanga ni miaka 6 sasa, kila bajeti ipo. Na nilivyokuwa namuona Mheshimiwa Waziri anajibu hapa nikatikisa kichwa kwamba na mwaka huu wananchi tutaenda kuambia kwamba imo kwenye bajeti tena. Tuwaambie kama inashindikana mwaka huu kutekeleza, ni bora tuiondoe kwenye bajeti, tujue kwamba mwaka huu hatuna uwanja wa Sumbawanga. Niendelee kusii sana. Asubuhi hapa tulikuwa na jambo la mbolea limeongelewa na Mheshimiwa Waziri amejibu sana. Kama hatutafufua kampuni yetu ya mbolea Tanzania TFC, tusitegemee kwamba swala la mbolea tutapata suluhu. Tumeongea habari ya ruzuku ni sawa, lakini mnapowapa nguvu private operator kwenye swala la mbolea ambao ni sensitive kwa usalama wa chakula cha nchi ni shida. Lazima hili shirika letu hili ambalo liko taabani tangia mwaka 2014 limekufa, na hili shirika sola juzi limeanzishwa mwaka 1968 kusaidia usalama wa upatikanaji wa mbolea ndani ya nchi, lakini tuliitishwa mzigo wa madeni, limekufa, halipo kabisa. Kwa hiyo inatakiwa serikali tuchukue hatua ya haraka, pamoja kwamba tumeahidi kwenda kuweka ruzuku ili tupate mbolea nchini, na wasii sana kampuni ya mbolea ya Tanzania twendeni tukaifufue ili tusaidie Watanzania maskini wakulima ambao mwaka huu mbolea ni kilio cha nchi. Kifika kule kwetu tumeenda mpaka 140,000 kwa mfuko mmoja. Nashukuru sana kwa nafasi Mheshimiwa Mwenyekiti. Haya yalikuwa kwangu niliyotaka kuchangia katika ofisi ya Waziri Mkuu. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante.